Hii ni news update ya Media Wire Express na mimi naitwa Joseph mwana wa Isangura ambaye nakuletea ripoti ya kukamatwa na kuachiliwa kwa dhamana kwa mchambuzi wa masuala ya kijamii na kisiasa Godlisten Malisa. Tarehe 6 Juni, mchambuzi maarufu wa masuala ya kijamii na kisiasa Godlisten Malisa alikamatwa na jeshi la polisi kwa mahojiano kuhusu tuhuma kadhaa zinazohusiana na taarifa alizochapisha kwenye mitandao ya kijamii. Mchambuzi huyo alikamatwa ikiwa ni muda mfupi tu baada ya kuahirishwa kwa kesi inayowakabili yeye na aliyekuwa meya wa Ubungo Boniface Jacob katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Taarifa zinasema jeshi la polisi lilimkamata Malisa kwa kile walichodai anashtaka jipya mkoani Kilimanjaro, na hivyo jeshi hilo likaanza safari ya kumpeleka mkoani Kilimanjaro. Awali Malisa na meya mstaafu Jacob walifikishwa mahakamani hapo wakituhumiwa kuchapisha taarifa za uongo kinyume na sheria. Usiku wa kuamkia leo tarehe 8 Juni, Malisa ameachiliwa kwa dhamana na kuwekwa chini ya uangalizi wa wakili Hekima Mwasipu. Wakili Mwasipu ameeleza kwamba Malisa amehojiwa mara mbili na walikuwa wanasubiri kwa ajili ya mahojiano ya tatu. Malisa ameachiliwa kwa dhamana baada ya kusaini bondi ya shilingi milioni 10. Baada ya kuachiliwa, Malisa amepelekwa hospitali ya KCMC kutokana na hali yake ya kiafya kutokuwa nzuri. Malisa amekuwa akiugua homa, kifua kikimsumbua na mwili wake ukionekana kuishiwa nguvu. Mimi naitwa Joseph mwana wa Isangura na hii ni News Update ya Media Wire Express.